You can do at least what? If you go to
You can do 400, you can do 400 to 500 units. Yeah, you can do 400, 500 units. Yeah, very good. Yeah.
It's unique, Your Excellency. When we got the initial design with the windows, spoke to Katibu, tukamwambia to do something more permanent.
Good.
So that's why you're seeing it's what do you call this architect?
The precast patterned, yeah.
But so long as you control the cost.
Yeah.
Badala ya vioo.
Basi Mheshimiwa Rais sasa ataenda kwa kufungua kwa bamba, ikiwa ishara ya kwamba kazi sasa iendelee kabisa. Makofi kwake Mheshimiwa Rais. Asante sana. Hapa sasa tunaona groundbreaking ceremony of Riruta Modern Market iko tayari, na kwa sasa ni kuvuja kwa udongo ama ardhi, groundbreaking as the initial part ya kuonyesha kwamba sasa soko imeanza na iendelee. Namuona pale engineer number 1, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, na tunaona ni kazi kweli anaifahamu kabisa. Makofi yake kwake Rais akienda sasa kuweka kwa lori. Lori simame pale. Haya, makofi tena kwake Mheshimiwa Rais. Asante sana. Na jembe limerudishwa pale. Makofi tena kwake sasa akitoka ili aweze kuhutubia wananchi na kuelezea zaidi mradi.
We askari, wachana na hawa wananchi wasonge hapa karibu. Hawa wananchi hawana maneno. Basi Dagoretti hamjambo? Dagoretti hoye! Kanairo hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione kwa mikono watu wa Nairobi, asanteni sana kwa kutukaribisha Dagoretti. Leo watu wa Dagoretti nimekuja hapa kwa shughuli ya maendeleo ya hapa Dagoretti South.
Waswahili wanasema hayawi hayawi. Leo nimeanza asubuhi na huyu gavana wetu Sakaja pale Mutuini tunajenga soko ambayo itasaidia wafanyabiashara karibu 600 waendeshe biashara yao. Vile vile nimefika hapa Dagoretti kwa sababu ya mambo ya matibabu ya Dagoretti County, Dagoretti constituency. Si mnajua tuko na hospitali pale Mutuini? Hiyo hospitali ambayo ilianzishwa na county wamefanya 50%. Mimi nimekuja nikaangalia, nikapima, nikaona ikiendelea vile inaendelea itajengwa mwaka ingine moja. Sasa nimeamua, mnasikia watu wa Dagoretti, ndio msiwe mnaenda mpaka huko Kenyatta kutafuta matibabu. Sasa hospitali yenu ya Mutuini nitawapatia milioni 250 tukamilishe. Sikizeni, ndani ya miezi 5, 5 months, mimi nitarudi hapa Dagoretti Mutuini kufungua hiyo hospitali ikiwa imekamilika. Tunaelewana jameni? Si mnataka tujenge hii Dagoretti? Si mlinipatia uwezo wa kufanya kazi? Hiyo ndio kazi mimi nimekuja kufanya hapa leo. Ya tatu, mimi nimekuja pia hapa PC Kinyanjui. Nyinyi mnajua vijana wetu wengi hawana ajira, ni kweli ama si kweli? Na njia ya kupatia vijana wetu ajira ni kuhakikisha ya kwamba wako na ujuzi na taaluma mbalimbali ndio waweze kuchangia katika kuendesha taifa letu la Kenya. Sababu hiyo nimekuja hapa PC Kinyanjui nikasema tuipanue, ndio vijana wengi wa Dagoretti, hii Dagoretti South, wapate nafasi ya kusoma hapa PC Kinyanjui. Na huyu KJ nimemwongeza milioni 30 ya kupanua Technical Training College ya PC Kinyanjui, ndio vijana zaidi wa Dagoretti waende pale wapate elimu, wapate ufundi, wapate taaluma zingine, ndio wasaidie kujenga Nairobi na Kenya. Tumekubaliana jameni? Vile vile tumekubaliana ya kwamba pale kwa PC Kinyanjui vijana wa hapa pia watapatiwa nafasi ya kujifundisha mambo ya digital jobs, ndio tuweze kusonga mbele kwa pamoja. Dagoretti hoye! Dagoretti hoye! Mimi niliwaambia ya kwamba mbali na soko ambayo inajengwa na county pale Mutuini, leo hapa nimekuja kuanzisha soko ya milioni 350 ya watu wa hapa Dagoretti, ili kina mama na vijana wanaofanya biashara wafanye biashara mahali kuna maji, mahali kuna usafi, mahali kuna stima, mahali kuna storage, mahali kuna cold room, ili tuhakikisha kwamba biashara yenu inasonga mbele. Lakini nataka mnisikize wangwana wa Dagoretti, lakini nimeona hii shamba haiwezi kutosha peke yake tujenge ile soko. Mimi nimeamurisha Bwana Hinga yuko hapa na Alice Wahome yuko hapa, kwamba hapa kwa hii kiwanja tujenge nyumba zingine 500 kwa affordable housing, ili vijana wa hapa wapate ajira na watu wa hapa wapate mahali ya kuishi, ile inaitwa affordable housing. Dagoretti hoye! Mimi nataka vijana wa Dagoretti mnisikize. Vijana muko? Vijana muko? Vijana wa Dagoretti muko? Mbona sikii sauti yenu bwana? Muko area? Sikizeni. Sikizeni. Kazi kubwa, tatizo kubwa ya vijana ni kukosa ajira. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Muliona juzi nimeanzisha ile program kubwa ya Nairobi River Regeneration.
Na niliwaambia tunahitaji vijana 50,000. Vijana 22,000 tayari tumewaajiri, wanafanya kazi saa hizi. Tunaongeza vijana wengine 30,000. Wewe KJ na MCA wetu wa hapa, mupange ili vijana wa Dagoretti wajumuishwe katika hiyo program. Vijana wa kutoka Dagoretti waingie kwa hiyo program ya Climate Works ili hata na wao wapate ajira, wajisimamie, wasimamie familia zao, ndio tuweze kwenda mbele. Tumekubaliana na Dagoretti? Ya mwisho hapa mbele tunaenda leo kuanzisha ICT hub ya Dagoretti hapa. Pale ni mahali vijana 300 400 watapata nafasi ya kutengeneza ajira kutumia digital jobs, ili tuhakikisha kwamba vijana wa hapa pia wanafanya kazi mitandaoni na wanapata ajira na wanapata pesa na wanajisimamia. Na tumepatia pesa huyu mjumbe wenu afanye hiyo ICT. Mimi naenda kufungua leo, ndani ya 4 months iwe hiyo ICT imekamilika. Ikikamilika, mimi nalete kompyuta 200. Mimi nitawaongezea internet. Bwana Kabogo yuko hapo, huyo Kabogo ataweka internet mahali pale. Wapi Kabogo yuko hapa area, ule mtu wetu. Haya, huyu William Kabogo yuko hapa. Mheshimiwa waziri, hii ICT ikikamilika, weka kompyuta 200 hapo, unganisha internet, walimu tutawapatia wa kuwafundisha, na upange vile hawa vijana watafanya kazi mitandaoni. Kampuni iko Marekani, kampuni iko Ujerumani, kampuni iko everywhere, kama vile vijana wengine wa Kenya wanafanya kazi hiyo. Dagoretti hoye! Mimi nataka niwaulize Dagoretti, sawa sawa, si mnataka tusongeshe Kenya mbele, tusukume Kenya iende mbele kwa miradi na mipango ya maendeleo? Munasema tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono. Wale wanasema tuendelee. Basi mimi nimefurahi sana kufika hapa Dagoretti. Mimi nitasimama kidete kuhakikisha ya kwamba Kenya inabadilika, na mimi nataka niwahakikishie kwa ile mpango yetu ya Social Health Insurance, mimi nataka niwahakikishie ya kwamba ile ya mbele ambayo ilikuwa ya NHIF ilikuwa ya watu ambao wako na ajira na watu ambao wako na uwezo, lakini tumesema hii ya SHA ni ya kila mwananchi, yule ambaye ako na kazi na asiye na kazi, yule ako na uwezo na asiye na uwezo, wote tutahakikisha ya kwamba wataenda hospitali watibiwe, na gharama ya mahospitali ilipiwe na bima ya serikali ambayo kila mtu atajumuishwa. Kwa hivyo nawapenda sana watu wa Dagoretti. Niko hapa na viongozi wengi, lakini nianze na naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya Profesa Kithure Kindiki awasalimie. Profesa Kindiki jameni.
Hey, Riruta oye! Riruta oye! Mheshimiwa Rais, mimi nilisomea hapa Lenana, mimi na